CUF ikipanguka Zanzibar, Chadema tunachukua nafasi na Maalim Seif atachukua nafasi ile ile yake, atachukua fomu ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chadema. Wabunge wake wote watachukua fomu kwa tiketi ya Chadema. Sisi baraza la wazee, sisi ndo wazee bana, hatuogopi, hatuna siri, ajenda zetu ziko hadharani, ziko wazi. Hii ndio mpango wetu na yote tunafanya kwa sababu we are fully confident, tunajiamini tunachokisema na ndio kitachokuwa, na kwa sababu tuko katika ukweli na tuko katika haki. Mimi personal, mimi Zanzibari, na mimi nishamuona Maalim Seif mara moja si mara mbili, na nishazungumza naye zamani tu kabla hata Lipumba bado hajatoka. Na Maalim Seif akanambia swala lako sio baya, lakini wakati mwafaka hujafika. Wakati mwafaka utapofika tutalifikiria hilo swala. Na naona sasa hivi wakati mwafaka unaelekea. Ndio maana nikasema hivyo. Tunataka kuambia Watanzania wasibabaike wala wasiogope kuvunjika kwa CUF. Ikivunjika CUF, mimi ni Mzanzibari na mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee, natengeneza mipango na isimamia kikamilifu kwamba Zanzibar itaimarika Chadema na tutachukua nafasi ya CUF, kwa hivyo kuiondoa CCM madarakani 2020. Hizo ndio ajenda zetu na hiyo ndio mikakati yetu. Kwa hivyo tunawataarifu mapema CCM wavunje mikakati yetu. Tunawapa target, tunawapa mbinu zetu zote, alafu tunawaambia kama nyinyi mna ubavu vunjeni hizo mbinu, na sisi tunakuja mbinu nyingine. Kwa hivyo kwa kifupi sana, tuna mengi ya kuzungumza. Kwa hivyo hilo niliacha hapo kwa Zanzibar kwamba tunaenda kuimarika.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.